Naam, nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha kujifunza maandiko matakatifu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Na kama tulivyosema siku ya jana, leo tutakuwa tunaangalia Sabato ya Bwana. Na huenda ukawa unajiuliza Sabato na maskani vina uhusiano gani? Brother Jackson, tupatie ombi tunapoanza.
Tuombe. Muumbaji Mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa namna ambavyo utatuongoza kuyaelewa maandiko yako matakatifu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunamwombea hata mtazamaji anayeendelea kufuatilia vipindi hivi vya lesoni mtandaoni, ukapate kumpatia Roho wako Mtakatifu atakayemwelekeza katika kweli yote, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Moja kati ya maelekezo mengi yanayotolewa katika kitabu cha Kutoka ni maelekezo kuhusiana na utunzaji wa Sabato. Na hapa mara nyingine tena tunarejeshwa katika somo la Sabato ya Bwana. Na Sabato ni kati ya hoja ambazo zimekuwa na ubishani mkubwa sana katika ulimwengu wa Kikristo. Hapa katika somo la maskani na Sabato, Brother Jackson, tuna nini cha kusema hapa?
Yako mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza kwamba kwa nini kunakuwa na msisitizo juu ya Sabato ya Bwana hasa kwa wakati wetu huu, pamoja na kwamba ilisisitizwa pia katika kipindi cha wana wa Israeli. Kumekuwa na mambo kadhaa ambayo tunaweza kusema ni hoja za uongo juu ya ukweli kuhusiana na nini na Sabato. Wengine wanajaribu kusema kwamba Sabato ilikuwa ni kwa ajili tu ya Wayahudi peke yao. Wengine wanajaribu kusema kwamba Sabato ni kama vile ilitengwa na kutakaswa pale pale bustanini. Kwa hiyo hakuna mwendelezo wowote wa vile ambavyo wanadamu kama viumbe wa Mungu wanaweza kuendelea kuitunza na kuishika Sabato.
Ndivyo wanavyosema.
Kwa hiyo somo hili linakuja ili kuweka mkazo na msisitizo kwamba Sabato haikuwepo tu pale, haikuishia tu pale bustanini Edeni, na haikufanyika tu kwa ajili ya Wayahudi peke yake. Ilikuwa ni mwendelezo hata kwa vizazi ambavyo vitakuja baadaye, ambapo kimsingi tutaona kadri ambavyo wazungumzaji tutaendelea kuchangia hoja hii kwamba hata mara baada ya dunia hii kupita tutapata nafasi pia ya kuwa na Sabato katika ile nchi mpya.
Naam, kati ya hoja ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana ni kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya Wayahudi. Lakini ukweli kama ambavyo Biblia inazungumza ni kwamba Sabato ilikuwepo nadhani zaidi ya miaka 2000 kabla ya Wayahudi kuwepo duniani. Kwa sababu tunapozungumzia Wayahudi tunazungumzia watoto wa Ibrahimu. Na Ibrahimu anakuja miaka mingi sana baadaye baada ya kuwepo Sabato. Agizo la Sabato linatolewa mwanzoni kabisa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza mpaka la 3. Inatolewa kwa wanadamu wa kwanza kama maelekezo kwa ajili ya wanadamu wote. Lakini baada ya vizazi vingi kuwa wamesahau Sabato, utagundua kwamba kabla ya kitabu cha Kutoka sura ya 35 kuna kitabu cha Kutoka sura ya 31. Kutoka 31 fungu la 13 na la 16 anasema Sabato itadumu milele. Ni agizo la milele kwa watu wa Mungu. Na Sabato iliwekwa kwa ajili ya nini? Sabato iliwekwa kwa ajili ya nini? Utaenda Mwanzo sura ya 2 hii, Biblia inasema akaitakasa, akaibariki, si ndio? Akaitenga kwa matumizi matakatifu. Sabato ilikuwa ni siku ambayo Mungu angeitumia kukaa pamoja na wanadamu, kuzungumza pamoja na wanadamu. Na kama ambavyo katika somo letu la wiki hii tunaona maskani, mahali ambapo Mungu anatamani kukutana na wanadamu, basi Sabato katika siku zote za wiki, ni kweli tunawasiliana na Mungu kila siku na tunapaswa kuwasiliana naye kila wakati, lakini Mungu anatamani tuitenge Sabato kama siku maalum ya kukutana naye na kusikia kile ambacho anasema kwa ajili yetu. Brother Machibya.
Naam.
Sabato ya Bwana.
Moja ya kati ya vitu ambavyo tunavipata katika kitabu cha Kutoka, kama ambavyo tumesema, tunapata hii kitu inaitwa maskani. Kwa lugha nyingine inatamkwa kama patakatifu. Maskani pia inaelezwa kwa undani sana katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Na moja kati ya vitu ambavyo inaonyesha kuwa Mungu ni mtakatifu. Ndio maana utaona kulikuwa kuna sheria nyingi sana ambazo zilikuwa zinawekwa kwa wanadamu kuwaonyesha tu kwamba mnayemwendea ni mtakatifu. Kuna vitu ambavyo walikuwa hawapaswi kufanya.
Kwa mfano, hawakupaswa tu mtu yoyote kuingia mpaka katika hekalu kule, katika patakatifu kule ndani, kwa sababu alitakiwa awe amejiandaa, amejitakasa. Kwa hiyo ilikuwa inawakumbusha daima kwamba Mungu anayemwendea ni mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anavyo vitu vyake, Mungu ni mtakatifu. Na vivyo hivyo, moja kati ya vitu ambavyo vina separate Sabato na siku nyingine zozote duniani, kulikuwa kuna mahala pengi, lakini Mungu akachagua kwamba hapa hema ndio patakuwa panaitwa maskani yangu. Vivyo hivyo Mungu ameweka siku nyingi.
Na hiyo haimaanishi kwamba hakuwa anapatikana kwingine.
Hakuwa anapatikana kwingine, ni kweli anapatikana kote, lakini alichagua sehemu moja.
Pale sehemu moja, naam.
Vivyo hivyo Mungu aliweka siku zikawa saba, lakini akatenga akasema hii siku moja ndio ni special.
Ni special. Ni kama sorry kwa kukatisha. Ni kama ambavyo mtu anaweza akawa yupo kwenye mahusiano au kwenye ndoa na mke wake siku zote, wako pamoja siku zote, lakini kuna siku ambayo wanaweka miadi maalum, a special date ya kukutana, pamoja na kwamba wako pamoja siku zote, lakini hii inakuwa ni maalum.
Yes. Yes. Inakuwa ni maalum.
Kwa ni kama in every week we have a date with God, ambao hii date ni nini?
Yes. Yes. Ni Sabato.
Sabato ya Bwana. Naam.
Yes. Kwa hiyo Mungu sio tu kwamba alichagua mahala maalum, lakini pia Mungu katika siku zote alichagua siku maalum. Kwa hiyo utasoma hapa katika kitabu hata cha Kutoka, mfano sura ya 16 kama ambavyo mchangiaji wa kwanza alizungumza. Sabato sio kama ilianzia Sinai, kuna watu wanaofikiri ilianzia Sinai. Lakini utasoma hapa Musa hawapatii utambulisho kama jamani kuna siku inaitwa Sabato. Anawaambia kesho ni Sabato ya Bwana. Tayari ni kitu ambacho wanafanya nini? Wanakifahamu, wana taarifa nacho.
Kipo.
Ukisoma kwa Kiingereza inatumia ile neno the kama the Sabbath of the Lord. Maana yake ni reference ya kitu ambacho tayari wanakitambua.
Maanake ni reference.
Utagundua kama ambavyo umekwisha kueleza pia hata katika kitabu toka kwenye kitabu cha mwanzo kabisa uumbaji, Sabato ilikuwa instituted. Lakini pia tunakuja kusoma hata katika kitabu cha Isaya. Isaya anatuambia kwamba hata katika nchi mpya na mbingu mpya pia wanadamu watakusanyika mbele za Bwana Sabato hata Sabato kumwabudu. Kwa Sabato inatukumbusha kwamba Mungu ni muumbaji, jambo la kwanza, lakini pia Sabato inatukumbusha kuwa Mungu ni mkombozi.
Naam.
Ukisoma Ezekieli anatuambia, Ezekieli sura ya 20 mstari wa 12, anasema zitakaseni Sabato zangu na zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi kwamba mimi ndiye Bwana niwakomboaye.
Ishara. Naam.
Kwa Sabato pia ni ishara ya ukombozi. Asante.
Asante. Sabato ni ishara ya ukombozi. Sabato ni siku ya utakatifu wa Bwana. Sabato ni siku ya Mungu duniani. Nikutie moyo mpendwa mtazamaji, ujitoe katika kuitunza Sabato ya Bwana kama inavyoelezwa katika maandiko matakatifu. Na ikiwa unatamani kujua zaidi kuhusiana na Sabato, huenda una maswali mengi kwa sababu ni mada ambayo ina ubishani mwingi, unaweza kutembelea kanisa la Waadventista wa Sabato popote ulipo, au jirani yako Mwadventista Msabato ukazungumza naye kuhusiana na hili, na ninaamini Roho wa Mungu atawaongoza kufikia katika hitimisho litakalompendeza yeye. Nikukaribishe tena kesho muda na wasaa kama huu, tukiwa na somo zuri litakalokuwa likisema sadaka na Roho. Tuombe. Wewe ndio Mungu, tunakushukuru kwa Mungu pamoja nasi. Tunaomba Baba uendelee kunena nasi katika masomo haya, utusaidie katika utunzaji wa Sabato, utusaidie kuelewa vizuri neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amen.